Mke wangu akapiga kelele huku akimkimbilia mtoto. Mimi nikashtuka sana. Nikajikuta nimesema, mtoto mbona sio huyu? Mama yake huku akilia akawa anasema, mwanangu mbona amerudi na jinsia ambayo sio yake? Mama mkwe wangu akamchukua mtoto kutoka mikononi kwa mke wangu, akamuinua na kumwangalia vizuri. Mama mkwe akawa analia huku anasema, imekuwaje sasa? Mimi na baba mkwe wangu tukawa tumepigwa na butwaa. Mke wangu akawa analia huku anasema, mwanangu ni wa kiume sio wa kike. Mwanangu ni wa kiume sio wa kike. Mimi nikauliza, mna uhakika mtoto ndio huyu? Isije ikawa amerudi mtoto mwingine. Mama mkwe wangu akasema, mtoto ndio huyu huyu. Haya maajabu. Baba mkwe wangu akapiga hatua, akaenda kuegemea ukuta, akashusha pumzi, akasema, mila, mila, mila jamani. Hili jambo limesha kuwa gumu na la kushangaza. Tangu nimepata akili mpaka nafika umri huu sijawahi kukutana na tukio kama hili. Mimi nikapiga hatua, nikaenda kumchukua mtoto kutoka kwa mama mkwe wangu aliyekuwa amemshika. Nikawa namwangalia mtoto usoni ili kujithibitishia kuwa mtoto ndiyo yule yule niliyembeba wakati inafanyika mila ya mimi kumbe lile swali, hakika mtoto ni huyu. Watu wote wakawa wapo kimya. Nikamsogelea mke wangu, nikawa namuuliza lile swali mke wangu. Mke wangu huku analia akaniambia, huyo ndiye mtoto wetu, sijui imekuwaje mpaka amekuwa hivyo, mtoto ni wa kiume huyo. Baba mkwe wangu akasema hili jambo inabidi tulipeleke kwa wazee wa kimila, naona limesha kuwa kubwa wangu. Hapana, sitaki hili jambo liendeshwe kimila tena. Na kwanza, wazee wa kimila unawaeleza nini? Kama utawaeleza wazee wa kimila kuwa mtoto alikuwa wa kiume, hapo utakuwa unawaeleza kuwa kuna udanganyifu wa jinsia ulifanyika baada ya mtoto kuzaliwa, na hiyo itakuwa ni hatari kwa maisha yenu, wewe na mama. Mama mkwe wangu akasema hakuna haja ya kueleza wazee wa kimila. Hapa aliyechukua mtoto ndio anayejua kilichotokea kwenye jinsia ya mtoto. Kwani huko mlikotoka hamkuelezwa ni nani aliyechukua mtoto? Mimi na baba mkwe wangu tukaangaliana. Baba mkwe wangu akasema tulipotoka hatukuelezwa ni nani aliyechukua mtoto. Mimi nikashindwa kuvumilia, nikamkatisha baba mkwe wangu. Ndio mambo ya ajabu yanazidi kutokea hapa. Tulipotoka mganga alitueleza kuwa aliyechukua mtoto ni mmoja kati ya sisi ambao tulikuwa hapa nyumbani wakati mtoto anapotea. Sasa hapa nyumbani tulikuwa watu wanne tu, mimi, mke wangu na nyinyi baba na mama. Sasa ni nani aliyechukua mtoto? Mama mkwe wangu akasema, mimi na hapa kwa miungu sijachukua mtoto na wala sijui chochote kuhusu mtoto kupotea. Wakati mtoto anapotea, mimi na baba yenu tulikuwa sebuleni tumekaa. Nikawaambia, sasa kama sio mama na sio baba, sasa ni nani atakuwa alimchukua mtoto?
Ni mimi au ni mama yake? Mimi naona linazidi mpaka uwezo wangu wa kufikiria, na ndio maana nikaona ni bora tulikabidhi kwa wazee wa kimila. Mama mkwe wangu akamshika mumewe mkono kwa hasira, kisha akamwambia Baba Rebeka, hebu njoo kwanza tuongee. Wakapiga hatua wakaingia chumbani kwao. Pale chumbani kwa mzazi nikawa nimebaki mimi na mke wangu. Najuta kukubali wewe kuja kujifungulia huku. Mambo gani haya? Kama ningejua kuwa kwenu mna mambo kama haya, nisingekubali. Mke wangu akawa yupo kimya, analia tu. Nikamwambia mke wangu, nitahakikisha mtoto anarudi kama alivyokuwa mwanzo. Nikikamilisha hili tunaondoka. Hatuwezi kuendelea kukaa hapa kwa mazingira haya yanavyokwenda. Hata kama wewe utataka kuendelea kukaa hapa, basi mimi na mtoto tutaondoka. Tutakuacha wewe hapa uendelee na mambo yenu ya mila. Mke wangu huku akilia akaniambia, Baraka mume wangu, tukiondoka kabla ya siku ya 7 mtoto atakuwa tahira. Ni lazima mtoto amalize mila zote ndio aondoke. Nikamwambia mke wangu, oh, kwa hiyo ndio maana mtoto amefanywa wa kike ili mila ya kumkeketa iweze kutekelezeka. Si ndio? Mke wangu akawa yupo kimya, analia tu. Ghafla baba mkwe wangu na mama mkwe wakarudi pale chumbani. Waliporudi baba mkwe wangu akaniambia, baba, hapa ninachokiona, tutulie, tujipe muda wa kulifuatilia hili jambo. Mimi nikamwambia baba mkwe wangu, siwezi kuendelea kujipa muda hapa katika mazingira haya ambayo likiisha hili linaibuka hili. Mimi ninachotaka ni mwanangu arudishwe kwenye hali yake ile ile ya jinsia ya kiume, ili mimi na familia yangu tuondoke. Siwezi kuendelea kukaa hapa. Kiukweli siwezi kabisa. Baba mkwe wangu akaniambia hili jambo, umeona hapa sote tumebaki tumepigwa na butwaa. Hakuna aliyeamini kilichotokea. Sasa katika mazingira kama haya ni lazima tutulie sana kwenye kulifuatilia hili jambo. Nikamwambia baba mkwe wangu, kama hali inaendelea hivi sasa, na mimi nitalazimika kuwasiliana na wazazi wangu, na mimi kwetu kuna mila na kuna mambo yote haya. Sasa naona huku kwenu mtanionea, na mimi nina kwetu. Itabidi niwahusishe wazee wangu walijue hili, waone ni jinsi gani wananisaidia. Baba mkwe wangu akashtuka, akaniambia, hapana, subiri kwanza, bado mapema sana, hatujashindwa, acha tupambane. Tukiona tumeshindwa, ndio hayo mambo mengine utaendelea nayo, lakini kwa sasa acha tupambane. Nikamuuliza baba mkwe wangu, tunapambanaje? Baba mkwe wangu akawa yupo kimya. Mama mkwe wangu akasema, hapa hili jambo ili likae sawa, kwa kweli ni lazima tumjue aliyemchukua mtoto, sababu aliyemchukua mtoto ndiye anayejua Amemfanya nini mtoto mpaka mtoto amerudi hivi? Mimi nikasema hiki anachosema mama ndio msimamo wangu. Hapa ni lazima tumjue aliyemchukua mtoto ili arudishe jinsia halisi ya mtoto. Baba mkwe wangu akauliza, sasa tunamjuaje? Nikamwambia turudi kwa yule mganga wa kijiji cha pili, yule yule aliyetueleza, sababu yeye ndiye aliyetueleza tangu mwanzo kuwa aliyechukua mtoto ni mmoja wetu, ni kati yetu sisi tuliokuwa nyumbani wakati mtoto anapotea. Na kwa bahati nzuri wote tuliokuwepo nyumbani tupo hapa, na mmoja wetu hapa ndio anayejua kila kitu kuhusu hiki kilichotokea. Baba mkwe wangu akasema sasa atakuwa nani? Sote tukabaki kimya. Mama mkwe wangu akasema, mimi nadhani hapa dawa kama aliyosema baba hapa, inabidi mrudi huko kwa huyo mganga aliyewaeleza kuwa mmoja wetu katika sisi tuliokuwepo nyumbani wakati mtoto anapotea ndio atakayekuwa amemchukua mtoto. Mrudi mkamueleze kilichotokea, mkamueleze kuwa mtoto amerudishwa, lakini amerudishwa na jinsia tofauti na aliyokuwa nayo mwanzo. Kisha mumuombe awaeleze ni nani aliyemchukua mtoto ili muweze kumjua. Lakini pia mumuombe kama ana wala la jinsia ya mtoto awasaidie, sababu lengo letu ni hilo. Mimi nikamwambia baba mkwe wangu turudi. Baba mkwe wangu akaniambia sawa. Basi mimi na baba mkwe wangu tukakubaliana kuondoka kurudi kwa yule mganga kijiji cha pili. Basi mimi nikampa mtoto mke wangu, nikamwambia kuwa makini na mtoto, usilale wala usimweke chini mpaka turudi, maana mazingira yenyewe yameshakuwa hayaeleweki. Mke wangu akaniambia sawa. Basi mimi na baba mkwe wangu tukatoka, tukaingia kwenye gari yangu, tukaanza safari ya kurudi tena kule kwa mganga. Ilikuwa ni usiku, majira ya saa 4 kasoro. Safari ilichukua dakika 35 tu kufika pale nyumbani kwa yule mzee mganga. Kufika tukashuka na kwenda kugonga mlango wa yule mzee. Tukagonga sana, mlango haukufunguliwa. Tukagonga tena, lakini mlango haukufunguliwa. Baba mkwe wangu akasema au ametoka, hajalala hapa. Nikamwambia sasa kama atakuwa hayupo tutafanyaje? Baba mkwe wangu akaniambia sijui hata itakuwaje. Mimi nikachukua simu yangu nikampigia simu mama, halafu nikajivuta pembeni. Simu ya mama ikaita, mwisho ikapokelewa. Nikamsalimia mama. Mama akaitikia akaniuliza vipi, mtoto anaendeleaje? Nikamwambia mtoto ana changamoto kidogo. Mama yangu kwa shauku akauliza ana changamoto gani? Nikamwambia mama yangu kuna mambo ya mila zao huku kwa kina mke wangu, Naona zinanichanganya. Mama yangu kwa sauti ya ukali akauliza, mila gani? Mtoto anafanyiwaje mila za umamani? Kabla sijamjibu mama yangu swali aliloniuliza, baba mkwe wangu akahisi kuwa nitakuwa naongea na mama yangu. Akanisogelea karibu, akaniuliza, unaongea na nani? Kabla sijamjibu baba mkwe wangu, mlango wa nyumba ya yule mzee ukafunguliwa. Akatoka yule mzee akiwa amejifunga shuka jeupe kama msuli. Alipotoka, baba mkwe wangu akaachana na mimi, akapiga hatua kumfuata yule mzee. Mama yangu akawa anaita kwenye simu, Baraka, nimekuuliza mtoto anafanyiwaje mila za umamani? Nikamwambia mama, nitakupigia, kuna jambo ngoja nifanye na kurudia muda sio mrefu. Mama yangu akawa kama anataka kuongea kitu, lakini mimi nikakata ile simu ili nimuwahi baba mkwe wangu kule kwa yule mzee mganga alipoenda. Kiukweli imani yangu kwa baba mkwe wangu ilikuwa ni ndogo sana. Asilimia zaidi ya 50 nilikuwa nikimhisi yeye kuhusika na yale mambo yote yaliyompata mwanangu. Jambo la mtoto kupotea, lakini pia jambo la jinsia ya mtoto kubadilika. Kwa sababu kwa jinsi mazingira yalivyo, yeye ndiye mtu pekee ambaye alionyesha kusikitishwa na swala la mila kukiukwa kwa ajili ya kuokoa uhai wa mtoto wangu. Basi nilipofika nikamsalimia yule mzee mganga, akaitikia, kisha akasema najua kilichowaleta. Aliposema vile tu, nikamuuliza unatusaidiaje? Hatuwezi kuruhusu mtoto abaki kwenye jinsia ambayo sio jinsia yake halisi. Yule mzee akawa yupo kimya, akasimama akazungusha vizuri lile shuka jeupe alilokuwa amejifunga kiunoni, kisha akasema hili jambo lina fitina sana sana, limekaa kuchonganisha. Sasa huyu baba mkwe wako mimi ni rafiki yangu sana, na haya mambo usipoangalia unachonganisha familia. Kwa maneno yale ya yule mzee mganga, nikazidi kupata mashaka na baba mkwe wangu kuhusika kwenye swala la kupotea kwa mtoto wangu na kurudishwa akiwa na jinsia ambayo sio jinsia aliyozaliwa nayo. Baba mkwe wangu akawa yupo kimya, anamsikiliza tu yule mzee. Mimi nikamwambia mzee wangu, wewe wala usiogope swala la kufitinisha familia. Kuna mambo ni ya msingi zaidi, ni lazima yapatiwe ufumbuzi. Halafu kama yataleta fitina kwa familia, basi sisi kama familia tutakaa kuyazungumza na kuyamaliza baada ya kupata ufumbuzi. Kwa hiyo kwa sasa, mzee wangu, tusaidie kwanza tupate ufumbuzi. Jinsia ya mtoto ya asili inatakiwa kurudi, na haiwezekani mpaka tumjue aliyechukua mtoto ili tumwambie amrudishe mtoto akiwa na jinsia yake halisi aliyozaliwa nayo.
Yule mzee mganga akamuuliza baba mkwe wangu, unaafiki alichosema mkweo? Baba mkwe wangu akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akasema, kama itatusaidia kulimaliza hili swala basi ni sawa tu. Yule mzee mganga akasema sawa, najua inaweza kuwashangaza, lakini aliyemchukua mtoto tangu mwanzo na kumrudisha akiwa na jinsia ya kike ni yule mzee mganga. Akakaa kimya kidogo. Mimi kwa shauku nikamuuliza ni nani? Yule mzee akasema ni mama yake mtoto, yani mkeo. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.